Hapa ni sehemu ya 40 ya Usiku Mzuri, unaungana na Testa Lidani Mahami ama Testa Mahami katika channel ya Bongo Fresh TV. Unachotakiwa ni kusubscribe tu ili uendelee kupata vitu vizuri, na walio ndani ya channel hii wanafahamu burudani za kutosha, burudani kemkem, unaenjoy, unapata mambo matamu kweli kweli. Sehemu ya 40 ya Usiku Mzuri, tunaelekea mwisho mwisho kabisa wa stori hii, na tukaona wazi tulipoishia sehemu ya 39 walikuwa wamekutana tausi wawili, Tausi Machozi na Tausi Nguvu Kazi, ambao wote wamepata kuwa na mpenzi mmoja kwa nyakati tofauti. Na hata sasa Tausi ndio ilikuwa sehemu yake pekee ya kuomba radhi. Tausi Nguvu Kazi ilikuwa sehemu pekee ya kumwomba radhi mpenzi wake Daudi, na tukaona Daudi alionekana kumsamehe katika yote ambayo alimtendea, lakini hakuwa lazi kusamehe kurudi katika penzi la Tausi Nguvu Kazi, kitu ambacho binafsi Tausi Nguvu Kazi ndicho kitu ambacho alikuwa anakililia sana, kupata msamaha wa kurudi kwenye penzi lake la zamani, maana alijua ni wapi alipokosea. Alikumbuka mapenzi ya Daudi yalikuwa ni mapenzi ya kweli. Hebu tuendelee katika mkasa huu mzuri sana. Basi ndipo Daudi akamwambia, sikiliza Tausi, kama nilivyokuambia mimi nimekusamehe kabisa, sina kinyongo na wewe, na naomba tu wewe uendelee na maisha yako mapya, na mimi niko sasa na maisha mapya. Usichokijua tu kwamba hivi sasa nina mpenzi, ni wajina wako wewe, naye anaitwa Tausi. Huyu ni Tausi Machozi. Yes, machozi yake niliyaona kipindi mimi ninapitia shida, niliyaona kipindi ninapitia simanzi. Yes, alinithamini, alininasua kwenye mtego mzito ambayo wewe na familia yako mlikusudia kuniingiza. Alinikusudia, aliniondoa kwenye hatari ya mauti ambayo wewe na familia yako mlikusudia kuniingiza. Hakika wazi mlikusudia kumuumiza mama yangu kipenzi, na ukijua wazi ni mama ambaye ananitegemea kipekee, mwanawe wa pekee. Hana kijana mwingine mwenye nguvu, hana kijana mwingine ambaye anamtegemea, lakini ni wazi umekuwa mchawi wa maisha yangu. Lakini binti huyu Tausi Machozi, hakika naamini ameletwa na Mungu. Huyu ameletwa na Mungu kwenye maisha yangu kunifanyia wokovu mkuu. Basi Tausi aliumia sana, akatoka machozi, akalia kwa simanzi sana. Wakati huo Tausi Machozi aliangalia yote hayo, akahisi kumwonea huruma Tausi Nguvu Kazi, lakini alipofikiria zaidi akaona huyu ni msichana mbaya sana. Basi akamshika mpenzi wake Daudi, wakaondoka na kuingia kwenye gari. Walimwacha pale Tausi akilia sana. Wakati wanaingia kwenye gari, ndipo Tausi Nguvu Kazi akapaza sauti kumwita Daudi. Akamwita Daudi, ni kweli unaniacha? Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda na sijawahi kuwa na mtu mwingine awaye yoyote. Basi Daudi aligeuka akamwangalia, akatabasamu, akamrudia Tausi Nguvu Kazi, akarudi mpaka pale, kitu ambacho kilimstaajabisha Tausi Nguvu Kazi. Alihisi labda ombi lake sasa linakubaliwa, na hata Tausi Machozi alishangaa ni kitu gani kinachomrudisha. Alirudi kwa taratibu sana, akafika pale kwa unyenyekevu sana, akaenda moja kwa moja kwenye tumbo, akalibusu tumbo la Tausi Nguvu Kazi, kuashiria kwamba anaibusu mimba aliyoiona. Akamwambia, hongera sana, mtoto huyu anaonekana ni mkubwa na anaonekana amefanana sana na baba yake, mpe hongera sana baba yake. Hii mimba inaashiria wazi unachokiongea ni uongo mtupu. Tausi haufanani kabisa na kile unachokiongea na matendo yako ni vitu viwili tofauti. Unaongea nini na matendo yako yanaonesha nini?
Kama nilivyokwambia, nikupe tu safari njema katika maisha yako mapya uliyochagua, na sasa una mtoto. Ubarikiwe sana. Mtoto huyo hapo anakuja, najua atakuwa amefanana sana na baba yake, na naamini atakuwa ni mtoto wa kiume. Lile jambo lilimvunja moyo Tausi Nguvu Kazi, akadondoka chini, si kwa kuzimia, ila mwili wake ulilegea kabisa kabisa kabisa. Akadondoka akalia sana kwa uchungu. Tausi Machozi aliangalia akatabasamu. Basi Daudi akamrudia Tausi wake Machozi, wakaingia kwenye gari na kuondoka. Tausi Nguvu Kazi alilia sana, akaiangalia tumbo lake, akapiga piga sana tumbo, akapiga piga sana tumbo kiasi kwamba hata watu waliokuwepo pale wakamwahi, usifanye hivyo, na alijikuta akisikia maumivu makali sana. Alihisi labda kitu kingine kilichofanya amkose Daudi ni lile tumbo ambalo tayari linaonekana kubwa, tayari kwamba unaonekana ni ujauzito. Aliumia sana, aliumia sana. Wakati huo baba yake alikuwa amefika eneo hilo, akamkuta mwanaye kwenye hali hiyo, akamuuliza, mwanangu, vipi, tatizo gani? Na baba alikuwa ameambatana na kaka yake Kabogo, akafika pale wakamnyanyua. Kabla hajajibu Tausi kwamba ni kitu gani kimemkuta, wakamnyanyua wakajaribu kuondoka naye. Tausi hakuongea chochote, aliendelea kulia. Alipofika nyumbani wakamhoji zaidi, akasema, baba, ninaumia sana kwenye maisha yangu, ninaona sasa ni kama nuru ambayo mliniambia itakuwepo inapotea kabisa. Sio ni sura yoyote ya kufanikiwa kwenye maisha yangu. Naona penzi langu jinsi linavyoangamia, penzi langu jinsi lilivyopotea, na penzi langu jinsi linavyoenda kuwa historia tu ya kwamba lilikuwepo. Baba, umenifanyia kitu kibaya sana. Mbona umenitendea kwa akili sana kutimiza mpango wako mwovu? Baba yake aliumia sana, akamwambia, maneno gani hayo unaongea mwanangu? Akamwambia, baba, wewe una akili sana na kakaangu mna akili sana, hamna mpango mzuri na mimi. Nimeamini leo kabisa hamna mpango mzuri na mimi. Inawezekana mnaniteka tu akili kulingana na ufahamu wangu mdogo labda, lakini kile kinachoendelea kwenye maisha yangu siamini kabisa kama una lengo na nia ya kunisaidia. Baba yake kipenzi alitoa chozi, aliona mwanaye anaongea kwa huzuni sana, kwa hisia. Alitamani kujua ni kitu gani hicho. Akamwambia, mwanangu, nini hicho unachosema? Maana yake ni nini? Akamwambia, baba, nilikwambia tutoe mimba hii, hukutaka kusikia. Uniambia tutamtunza mtoto. Ona leo hii kumbe ulikusudia tu kwamba ili ije nijulikane, iwe rahisi kabisa kupoteza penzi langu. Nimekutana na Daudi leo na nimeomba msamaha, lakini alionyesha kunisamehe, lakini kwa ajili ya tumbo langu hili amenitupa mbali kabisa, hahitaji kuwa na mimi kabisa. Nahisi kama nilipita kwenye usiku mbaya zaidi, basi ndio naenda kwa usiku mbaya zaidi. Kama nilikosa usingizi kwenye usiku huo, inawezekana kabisa ikawa ni hali mbaya ya kukosa hata lepe la usingizi kabisa. Baba akamwambia, umekutana na Daudi? Akamwambia, ndiyo baba, nimekutana na Daudi, nimeongea naye, akaniambia nimekusamehe kabisa. Tena yeye ndo aliyeniita, lakini aliitazama sana tumbo langu, hakuwa lazi kunisamehe, na akaniambia ninakutakia safari njema maisha na mume uliyekuwa naye. Akaligusa tumbo langu, akalibusu, akasema hakika uliye naye ni mtoto wa kiume na anafanana na baba yake. Baba yake aliumia sana, alilia sana, alihuzunika kweli. Akahisi kama kukosa tumaini kwa jambo lile ambalo limejitokeza. Akafikiria, sasa kama ni hivi inakuwaje? Basi nini kitaendelea? Hebu fuatilia mkasa huu katika sehemu ya 41. Unachotakiwa ni kusubscribe tu uendelee kupata vitu vizuri kweli kweli.
अपना सारा सनम हो, जीवन अपना सारा सनम। प्यार बहुत करते हैं तुमसे, इश्क है तू हमारा सनम हो, इश्क है तू हमारा सनम।